Mwende kwenye maeneo ya kazi, mkatembelee wananchi, mtizame matatizo.
Amesisitiza kuwa uwajibikaji kwa viongozi hao katika kutekeleza majukumu yao ili kuwahudumia wananchi ipasavyo, sambamba na kutambua vyema majukumu yao katika maeneo yao ya kazi. Dr. Shein amewataka viongozi hao kutotumia muda wao mwingi kukaa ofisini na badala yake waende kwa wananchi ili kutafuta changamoto zinazowakabili. Dr. Shein amewataka viongozi hao kutotumia muda wao mwingi kukaa maofisini na badala yake waende kwa wananchi ili kutafuta changamoto zinazowakabili katika kupata huduma zitolewazo na wizara hiyo.
Mwende kwenye maeneo ya kazi, mkatembelee wananchi, mtizame matatizo yao ya umeme yakoje, ya maji yakoje. Wasikufuateni maofisini, mwende nyinyi mkatembelee shida ya maji Makunduchi ni nini. Unaridhika mwenyewe kweli tatizo kisima kile chakajengwa kina matatizo, mwenyewe unaridhika. Nadhani ni kusimamia kazi, ni kuwa committed. Ndo huko tunakotoka kwenda sasa safari hii. Tusimamie kazi, tusingoje kuulizwa. Tutakapoulizwa kama jawabu hamna, itakuwa haipendezi sana. We may take other measures, sababu lazima mkurugenzi ni mtu mkubwa. Huwezi kuwa wewe mwenyewe mambo huyajui ya idara yako. Nilikuwa nikiuliza pale yale maswali ya mwanzo mwanzo yale, mengine hayana jawabu. Na lazima mkurugenzi muwe mnajibu mambo kwa hakika. Nini maana yake? Maana yake mzijue idara zenu. Ujue manpower yako, ujue idara yako, ujue bajeti yako. Wewe Unguja umepewa ngapi, Pemba kapewa ngapi, katumiaje? Mambo mengine yanakwenda bila daftari na anapotea bila habari. Nasema haya ni msingi. Sasa kwa sababu gani nasema hivyo? Nasema hii program tuliyoiandaa ya kutekeleza ilani ni jambo kubwa sana. Ndani yake huko mtaona utekelezaji wa Vision 2020, mtaona mwelekeo wa kutengeneza Mkuza, mtaona kutekeleza MDGs humu kwa programu hii moja. Kwa hiyo mtapata vitu vitatu vinne kwa wakati mmoja. Lakini itakurasa 20 kuja kuripoti ile bango kitita kwa programu hii vile vile.
Uongozi wa wizara hiyo kwa upande wake ulieleza juhudi wanazozichukua katika kutekeleza majukumu yao, ikiwa ni pamoja na mafanikio makubwa iliyopata katika kuwapelekea huduma bora za umuhimu wananchi, zikiwemo huduma za maji na umeme. Uongozi huo umeeleza kuwa upande wa visiwa vidogo vidogo tayari vyote vimeshapelekewa huduma ya umeme na kisiwa kilichobaki ni kisiwa cha Fundo na visiwa vidogo vidogo vya Uvinje, Okota na Njao ambavyo navyo vitapatiwa huduma hiyo katika kipindi cha karibuni.
Pango letu kama ifuatavyo. Mheshimiwa, tutaanza sekta ardhi ambayo kufuatana na ibara ya 98A, B na C imekava peji 1 mpaka peji 7, na kwa kuanzia ibara ya 88A maelezo ya ilani ni kuendeleza kazi za usajili wa ardhi katika maeneo yote Unguja na Pemba kwa mujibu wa sera, sheria za ardhi. Aidha, ramani zote za visiwa vya Unguja na Pemba zitaendelea kufanyiwa mapitio na marekebisho kwa mujibu wa mahitaji na mabadiliko yatakayojitokeza. Programu inayohusika katika utekelezaji wa ibara hii ni mipango, sera na utawala wa ardhi, makazi, maji na nishati.
Katika programu hiyo ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020, uongozi huo umeeleza kuwa umo katika jitihada za kupunguza migogoro ya ardhi kwa kuimarisha huduma za mahakama za ardhi katika mikoa yote Unguja na Pemba. Wakati huo huo, Dr. Shein amekutana na uongozi wa Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko Ikulu mjini Zanzibar kwa lengo hilo hilo la kujua taarifa ya utekelezaji wa programu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015-2020 iliyotolewa na wizara hiyo. Uongozi huo wa wizara umeeleza kuwa inatekeleza malengo hayo ambayo kwa ujumla yameelekezwa katika malengo makuu ya mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umasikini Zanzibar na kuweka mazingira ya ukuaji uchumi, kujenga uchumi endelevu na mpana.
Wizara yetu imejipanga kutekeleza programu kuu nne ambazo ni programu ya utawala na uendeshaji wa Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko, programu ya maendeleo ya viwanda na ujasiriamali, programu ya ukuzaji na uendelezaji wa biashara na programu ya viwango na tathmini ya ubora. Mwisho, Mheshimiwa, kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi kuhusu mpango wa utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka 2015-2020 na ahadi zake zilizozitoa katika ufunguzi wa Baraza la Wawakilishi la 9, naomba kwa ruhusa yako nimwombe Katibu Mkuu sasa wa wizara yetu awasilishe rasimu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi.
Uongozi huo wa wizara hiyo umeeleza kuwa inatekeleza malengo hayo ambayo kwa ujumla yanajielekeza katika malengo makuu ya mkakati wa kukuza uchumi Zanzibar, pamoja na mazingira ya ukuaji uchumi, kujenga uchumi endelevu na mpana ili kuondoa umasikini, pamoja na kujenga sekta binafsi iliyo imara kwa lengo hilo la kukuza uchumi. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.